Hisia zake, inagusa madhaifu yake, dhambi zake. Sasa unapoenda kusimama mbele za watu, tayari neno la Mungu linakuhubiri wewe. Sasa unaanza kutengeneza kabisa mapema. Amen. Kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Yaani hili ni jambo la muhimu sana kwa mwalimu wa Biblia, mwalimu ambaye anafundisha neno la Mungu, ni lazima awe na mahusiano na Mungu mazuri wakati wote, si wakati anafundisha neno la Mungu. Yaani ni total life living. Maisha yote anayoishi lazima ahakikishe kwamba ana mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Sasa nije pointi ya pili. Pointi ya pili, jifunze Biblia. Jifunze Biblia. Amen. Jifunze Biblia. Sasa katika kujifunza Biblia, mara nyingi tunakimbilia mambo ya rohoni sana. Nisikilize. Katika kujifunza Biblia mara nyingi tunakimbilia mambo ya rohoni sana. Biblia wakati tunajifunza ni neno la Mungu, sawa? Lakini unapojifunza uwe na ufahamu sasa wa kujiuliza maswali. Ukiona neno la Mungu limeandika kitu fulani ambacho hujakielewa, jiulize, hii ina maana gani? Neno hili lina maana gani? Na kama kuna reference katika Biblia hizi, hii Biblia ina reference, ina farasi huku pembeni. Unaona mstari fulani umeandikwa. Hii ni mistari ya maandiko ambayo inashabihiana na mstari ambao umepewa hapo. Ukiona mstari ambao hujauelewa na maneno ambayo hujaelewa pale, unatafuta mstari huo uliopewa kwenye kitabu kingine ili uone kwamba ina maana gani. Umeelewa? Kwa mfano hapa, hii hapa Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 3. Sawa? Hapa hii Wimbo Ulio Bora mstari wa 2 sura ya 3. Pia nikisoma Mwanzo sura ya 6 3 na mstari wa 6 nitapata maneno yanayofanana nayo. Nikisoma Ufunuo 22 na mstari wa 1 ni maneno ambayo yanafanana nayo. Ili upate ile picha kamili ya nini mwandishi anasema. Amen. Alafu kitu kingine, kitu cha kuangalia, majina. Ukisoma Biblia lazima utakuta majina ya watu. Yale majina yameandikwa pale sio kwa bahati mbaya. Kuna kusudi kwa nini huyu mtu anatajwa kwenye hayo maandishi, kwamba kuna kitu fulani special mpaka huyu mtu anaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtu wa muhimu. Amen. Ukiona mtu jina lake limeandikwa kwenye Biblia au kwenye kipengele fulani, ujue huyu mtu ni wa muhimu, kuna kitu ambacho amekifanya au kuna sababisho fulani mpaka watu wamemwandika. Kwa hiyo lazima kuangalia majina ya watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuangalia neno ambalo limejirudia kama tulivyojifunza leo. Neno ambalo limejirudia. Ukiona neno limejirudia, ujue hiyo ndio main point yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio main point. Amen. Na hebu tufunue Wakolosai ile sura ya 2. Zemakia alifundisha asubuhi hapa kuhusu Wakolosai. Ni sura ya ngapi? Ya 3? Sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai tumepata 4 mstari wa 2, anasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru. Katika huo mstari huo kuna maneno mangapi yamejirudia? Katika huo mstari wa pili tu kuna maneno mangapi hapo?
Mawili.
Mawili. Neno gani?
Kuomba.
Kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba. Kwa hiyo hapa mwandishi alikuwa anazungumzia au mada kubwa ambayo alikuwa anataka yule ambaye anamwandikia alielewe ni kuomba. Ndio maana anasema mkikesha katika kuomba, mkidumu katika kuomba. Ni maneno yale yale kwamba ni kuomba pasipo kukoma, ni kuomba pasipo kuacha, na kusema kwamba kesheni na kushukuru.
Amen. Kwa hiyo ukiona neno limejirudia, sasa wewe kama unataka kufundisha maombi, pointi yako unaweza ukaipata hapa, kwa sababu inazungumzia hicho unachotaka kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima kuangalia vipengele hivi, neno lijirudie na maeneo. Kuna majina ya maeneo, kwa mfano Efeso. Kwa mfano unaweza ukakuta jina kwamba limeandikwa sehemu fulani, unaweza ukakuta maeneo, maneno, majina ya maeneo hayo usiyapuuzie. Ukiona jina la eneo, ukiona jina la mtu usipuuzie, ni ya muhimu sana. Na wakati mwingine Mungu anaweza kusema fulani kafanye hivi. Sasa unatakiwa ujifunze hicho alichofanya, alifanya vipi, kilileta athari gani kwa hao watu. Kwa hiyo unaanza kumchambua yeye mwenyewe, kumtafuta habari zake huyo. Kama ni Balaamu, ukisoma huku kwenye Waebrania inafundisha kuhusu Balaamu. Sasa usiishie pale, mrudie kule kwenye asili, Balaamu alifanya nini? Unarudi kwenye hesabu, unagundua kwamba Balaamu alifanya 1 2 3 4 5. Sasa unapata fundisho kuhusiana na kile ambacho moyo wa Balaamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia katika hilo swala ni kuliombea. Ni lazima kuliombea hilo jambo. Omba, kuwa tayari kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. B yake pale, soma neno la Mungu kwa kurudia rudia. Hayo maneno ambayo umejiandaa au ambayo umeandika au kipengele ambacho unataka kufundisha, kisome zaidi ya mara tatu mara nne, kirudie. Yaani wewe mwenyewe kikuelewe kile kitu unachokwenda kufundisha. Yaani wewe mwenyewe ukielewe. Amen. Ukielewe, yani unarudia mahali pale, unarudia tena, unarudia tena na tena, na kuangalia vipengele muhimu. Huyu mwandishi alikuwa na maana gani? Na nani alikuwa anaandika hapa? Na alimwambia nani? Na Mungu anataka nini hapa? Amen.
Amen.
Read it timely. Soma mara kwa mara. Soma mara kwa mara ili upate picha. Usisome mara moja tu.
Hiyo ni C ni B.
Ni B. Soma mara kwa mara. Yaani rudia kusoma na kusoma. Ukishamaliza unasoma. Sasa mara ya kwanza unaweza kusoma kwa haraka haraka, mara pili ukapunguza spidi kidogo kujua nini mwandishi anataka. Mara ya tatu unasoma kwa kuangalia vipengele muhimu. Kama kuna majina ya watu nimesema ni ya kuyachukulia muhimu sana. Kama ni majina ya maeneo ni kuyachukulia muhimu sana. Amen. Jambo la tatu si wakati unajifunza neno la Mungu au una study neno la Mungu, tafuta hekima ya Mungu na ushauri wa Mungu na mwelekezo, instruction, maelekezo ya Mungu. Lazima tafuta hekima ya Mungu, ushauri wa Mungu na maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni neno la Mungu. Amen. Leo mimi naweza kusoma neno fulani, naweza nikasema siku moja tufundishe neno moja watu wote hapa. Mimi nikisoma hilo neno, sivyo wewe utakavyolisoma na utakavyofundisha, sivyo atakavyofundisha Mzee Manoti. Yaani tofauti, neno moja, sura moja, mstari mmoja, lakini itakuwa ni tofauti tofauti kulingana na nini? Mafunuo hii hapa na hekima ambayo Mungu wa mtu anampa. Amen. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, have notebook, uwe na kitabu au daftari, uwe na sehemu ya kuandika. Hapo unaandaa hapo na unaandaa laundry, unaandaa randomly, sio kwa kupanga kwamba napanga hivi. Unaandaa tu, unaandika pointi zako, unaandika pointi zako, kile Mungu anachokisema, Mungu anachokupa, wazo ambalo anakupa unaandika. Alafu ndio unakuja kukaa, tunarudi tena kwenye lile la mwisho la tulijifunza Jumapili ijayo, jinsi ya kupangilia sasa ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, chukua kila wazo kwenye notebook, andika kila wazo linalokuja kwenye ufahamu wako. Amen. Na ujue kama umeshaomba. Chukua kila wazo ambalo unaona kabisa hili linakuja ndani ya kichwa chako, ufahamu wako, andika. Andika. Hata kama havilingani, lakini wewe andika. Sawa? Alafu B, rudia kusoma baada ya kumaliza kuandika, rudia kusoma hiyo notebook yako. Rudia kusoma hayo uliyoandika. Sawa? Unarudia kufanya kuyasoma ili kuleta marekebisho kama kuna sehemu umekosea maandiko, umekosea mistari. Umesha kuona mtu anakuja hapo mstari, anakuja analeta mstari mwingine.
Lipo.
Sasa ni kwamba hajarudia. Ukirudia wewe kusoma mstari huo, kama ulikosea kuandika, lazima hapa nimekosea. Kitabu kumbe hapa ni Yohana, sio Marko. Sawa? Kwa sababu tayari umerudi kwenye kupitia ile notes yako, umeangalia, hapa inasema Yohana. Unafunua Biblia na wewe unajifunza, yani haya unajifunza upya wewe mwenyewe kwanza. Unarudia pale, unakuta andiko hili sio. Unaanza kujiuliza, hapa nimekosea, ili urekebishe. Amen. Sasa makosa kama hayo huwa ni mengi sana. Watu analeta andiko ambalo alifanani alipo, au yeye mwenyewe anasema hili sio hili. Sawa?
Nimekosea mstari.
Amekosea mstari. Na akumbuki tena mstari mwingine kwa sababu hajaandika. Kwa hiyo lazima notes yako uipitie. Amen.
Amen.
Ipitie kabla hujafundisha, ipitie ili ujue makosa ambayo yamo au mistari ambayo umesahau kuiandika na pointi ambazo umesahau kuziandika. Amen. Haya. Hii NB, NB unaandika NB
Maana
ni mawazo.
NB.
NB. Ukishaandika NB ni kitu cha muhimu. Yaani inawezekana isiwe kwenye mtiririko wa lile somo, lakini NB zingatio.
Zingatio inaitwa B.
Unaandika NB alafu na mistari vidoti viwili ta ta. Yaani hiki cha huku ulichoandika NB, yani mtu anaona hiki ndio cha muhimu kabisa. Sawa? Vidoti viwili tu, sio vya mbele. Hapa moja chini na juu.
Ah, hiki hapa.
NB maana yake hiyo ni kitu cha kuzingatia. Yaani mtu ameweza kuandikia barua na nini au sheria na nini, lakini akiandika NB huku chini alafu akaandika maneno yale, jua yale ndiyo maneno ambayo huyu mwandishi ameyakusudia, anayataka uyaelewe. NB, sawa. Unapojiandaa unatakiwa kuwa na imani. Unapojiandaa unatakiwa kuwa na imani kwamba hiki ninachokiandaa ni cha Mungu, kwa sababu uko mbele za Mungu. Sawa? Ukiwa mbele za Mungu, mawazo yoyote yatakayokuja ni ya nani? Ya Mungu. Hata ndoto utakazoota ni za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe na imani. Alafu jambo la pili, NB. Watu wengine wanakuwa na ujasiri uliopitiliza. Usiwe na ujasiri uliopitiliza. Ujasiri uliopitiliza. Lazima ustadi neno la Mungu, ujifunze neno la Mungu. Usiwe na ujasiri uliopitiliza. Sawa? Usitegemee uzoefu. Usitegemee uzoefu. Mchungaji anaweza kuwa anahubiri kila siku, lakini hata siku moja aseme kwamba leo nitahubiri hiki, kesho kile, kesho kile.
Kila siku anamuuliza Mungu, kila siku anamuuliza Mungu. Ndio maana unakuta kwamba mchungaji anaweza kuhubiri mwaka mzima ujumbe usifanane. Ukashangaa mchungaji kila siku anahubiri maneno mapya, kila siku maneno mapya, kila siku maneno mapya. Ni kwa sababu gani? Achukui jambo hili kwa uzoefu. Ukichukuliwa kwa uzoefu, unaweza ukafanya kitu kile kile ambacho hakina impact. Amen. Jambo la pili, usitegemee uzoefu. Hapo hapo. Usitegemee nini? Uzoefu. Usitegemee uzoefu. Usiwe na ujasiri kupitiliza kiasi, na pia usitegemee uzoefu. Uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Muulize Mungu, chukua muda na Mungu, Mungu akupe neno. Hata kama Mungu alikupa neno Jumapili hii na unafundisha tena Jumapili nyingine, usema hili ndo nitakalolichukua. Muulize Mungu. Kama Mungu akwambia nenda kaseme na hili kwa watu hao, unaenda nalo hilo hilo kwa sababu Mungu amesema. Amen. Alafu usitegemee uwezo wako, alafu usitegemee elimu yako. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee uwezo na usitegemee elimu yako.
Wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapa au ni C.
Ni hiyo hiyo kwenye NB. Nilisema usiwe na ujasiri uliopitiliza. Mtegemee Mungu, sawa? Au usitegemee uzoefu wako. Usitumaini uwezo wako. Usitumaini elimu yako. Haya yote yanamhitaji kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea Mungu wakati unapoandaa somo la kufundisha, mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Amen.